Kinataka kaunti mpya 11 ziongezwe kati ya 47 zilizopo na kufanya jumla ya kaunti kuwa 58. Na katika memoranda ya pamoja kwa wakati na kamati ya kitaifa ya mazungumzo, wabunge hao walisema pendekezo la kuongezwa kwa kaunti limeletwa na hisia za kutengwa kiuchumi, kijamii na kisiasa kwa makundi yenye uwakilishi mdogo ndani ya kaunti. Na kaunti hizo mpya zinapendekezwa ni Kuria, Teso, Mlima Elgon, Pokot Mashariki, Mwingi, Gucha, Suba, Ijara, Nakuru Magharibi, Wajir Kusini na Nyambene. Wabunge hawa waliongezea kuwa uwakilishi mdogo ndani ya mipaka ya kaunti husababisha kukosekana kwa usawa kwa michakato ya kisiasa na ugavi mdogo wa rasilimali na hivyo basi kuongeza viwango vya umaskini katika mikoa. Kadhalika, wabunge hawa wanadai kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inafaa kuweka mipaka ya kaunti mpya kutoka kaunti za zamani ndani ya miezi 6 tangu kuanza kwa sheria hiyo. Kwingineko ni kwamba wabunge walisema kwamba pendekezo hilo halihitaji kura ya maoni.
In economic, social and political marginalization. This has led to unequal access to political processes, restricted access to resources, and inadequate service delivery, as well as untimely undermining the promotion of national unity and inclusivity.
The Nyanza region was actually shortchanged when the counties were being created. We ended up with 6. We should have probably had 8. And I've looked around and I'm convinced that there were 2 counties that were in the original draft of 74. One was Kuria, the other was Suba, for Nyanza. But they did not see the light of day.
Once the process kicks off, then parameters will have to be set to determine how to divide. Then that way, that process itself and the parameters that will have to be set will therefore then limit the number, qualify or disqualify certain regions. Because as you've been told, they just picked on the existing.